Lakini chanzo cha imani kubwa ni nini? Chanzo cha imani, mtu kuwa na imani kubwa, ni neno la Mungu. Mtu anapojaza neno la Mungu ndani yake, mtu anaposikia sauti ya Mungu sana ndani yake, mtu anapokuwa anazijua ahadi za Mungu sana kwenye maisha kwake, anakuwa na imani kubwa. Hii haina mashaka. Hii inamwamini Bwana ni mwaminifu. Hii hata kama leo hakuna chakula, inaamini Bwana ataleta chakula baadaye. Hata kama kuna shida, kuna matatizo, kuna vita, inaamini kuna mwisho wa haya yote. Hii ni imani kubwa. Lakini tuna kitu tunakiita imani ndogo. Kuna mtu alikuwa na imani ndogo. Walikuwa kwenye boti na wakapigwa na mawimbi ya maji. Wakaanza kusema, Bwana tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wenye imani haba? Hii ndio imani ndogo. Chanzo cha imani kuwa ndogo ni kutokujua neno la Mungu, ni kutokujua uweza wa Mungu, ni kutokujua aina gani ya Mungu unayemtumikia. Daudi mara zote anasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitaogopa kitu. Haogopi huyu mtu kwa sababu Bwana ni mchungaji wake na anaujua uweza wa Bwana. Kwa chanzo cha kuwa na imani haba au imani ndogo ni kutokujua uwezo wa Mungu wako, ni kutokulijua neno. Lakini kuna aina nyingine za imani zinaongezeka. Kuna imani imara, afu kuna imani dhaifu. Imani iliyopitia majaribu na ikashinda tunaiita imani imara. Yaani ni mtu amepita kwenye moto na akapita salama na akashinda majaribu, ambao kwa namna moja ama nyingine ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna imani dhaifu, ni imani ambazo zikipatwa majaribu kidogo anasema mimi na kanisani sitaki, mimi na Mungu sitaki, Mungu ameniacha na mimi nimemwacha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta unacheka, unamkomoa nani? Unapomwacha Mungu aliyekuumba, hapo ndo unaiona imani ni dhaifu. Kwani tukitaka tuseme eti imani yako iko imara na ina nguvu, tutakutesti. Majaribu yanapokuja yanakuachaje?